Watazamaji wa KTV TZ Online, mwendelezo wa taarifa zetu ambako baadhi ya wakazi wa Jang'ombe skuli ya Kidongo Chekundu wametoa povu kwa bibi mmoja mpiga ngoma ya Kibuki, ngoma mashetani mtaani, ngoma ambayo inadaiwa na wakazi hao inakuwa na mseto wa wanawake wasagaji na mashoga, watu wa kaumu Luti. Ngoma hiyo inapigwa usiku kucha kwa wiki zaidi ya mara mbili. Wakizungumza na KTV TZ Online, baadhi ya wakazi hao wanafunguka zaidi.
Kibuki sikitaki hata kukiona. Huyo Bi Masha anatukera. Kibuki hicho nge tunao. Mabarazuli sijui wanawake wanaofanya na wenyewe kwa wenyewe wote hapa mtaani siku hizi wametufikia. Kibuki hatukitaki baba we. Siku nyingine kitaanza saa 8 mchana mpaka saa 12 asubuhi. Hana Allahu akibaru wala mteka maji msikitini.
Hapa wanakuja mabaradhuli, wanakuja wasagaji, wanakuja wanawake waliokuwa sio. Kama mimi mwenyewe binafsi niliwahi kumwambia balozi, bwana, ile hali vipi mnaiona tuikatazeni. Balozi alichonijibu, mimi naogopa kurogwa. Hicho ndio alichonijibu mimi mwenyewe binafsi balozi. Yeye anaogopa kurogwa.
KTV imemhoji balozi wa mtaa Mzee Ali Hassan Kibambi ambaye anatupiwa lawama kwa kutochukua hatua kisa kuogopa kurogwa. Je, ni kweli?
Na mimi ndo niko kwenye malalamiko kwa sababu sisi Waswahili. Mimi niko kwenye itikadi ya Kiswahili. Mtu kama huyo anafanya mambo yake hayo, unaweza ukamlalamikia wewe akaona wewe unamkera yule, akakutupia cha kukutupia, ukatafuta dunia pa kupita. Maana yale anatumia mashetani yule. Sasa yale mashetani wewe ukamlalamikia, ukamkera kwa kumgomba kama hivyo, wewe unafanya hivi, yaani kwa nini unatumiza, unatukera? Sasa yeye ataona ngojea, anakupiga kitu patohe kitafute pa kuiweka. Huna duniani huko, akhera huko.
Mwisho wa mchezo, KTV TZ Online imejitoa muhanga na kugonga hodi katika nyumba ya bibi huyo, kufanikiwa kuonana na bibi huyo maarufu kama Bi Masha uso kwa uso, kingunge wa ngoma ya Kibuki ambaye anaogopwa mtaani kisa kazi ambayo anaifanya kupunga majini, wengi wakiogopa kutupiwa vijini ama kurogwa. Bibi huyo anafunguka.
Sababu zamani kibuki haingii mwanamme. Tukipiga kibuki tunajengea, kwa sababu kuna wengine wake za watu, wengine wanawake unaanguka, saa nyingine uchi mdudu ndio unakuwa hujitambui. Sio kufanya mambo ya matusi, watoto wanaume wanatufanyia tafrani. Hichi ndo kitu kilichosababisha.
Inatajwa wanakuja wengine wale watoto ambao wanatajwa kwamba wanafanya kama mambo ya kaumu Luti, mabaradhuli, wanakufuata hapa.
Mie humu mwangu mwenzangu hanifuati. Mie unaona ukumbi wangu, ua wangu, sipigi kibuki nje,
Napiga ndani.
napiga ndani mwangu, wala sina gurupu ya watu. Sikwambii uongo wala sifichi. Nafanya mtu namfanyia dawa kidogo, yamekwisha. Na hili jambo la kuambiwa kibuki kisikeshe, mimi nimependa sana, sijachukiwa. Nimependa haya ndo anoharibisha sa mingine. Mwingine mtu ana mume wake, sasa mimi nakwenda katika kibuki, kumbe muongo. Uongo unasema? Kesha ilipokuwa kuna huko mwenyewe mkuu wa mkoa huko ndo wamepiga huko mwenyewe mkuu wa mkoa akenda akafungia.
Ili kupata taarifa zetu mbalimbali, usisahau kama ada kufuatilia kupitia Facebook kwa kuandika KTV TZ Online, Instagram KTV TZ Online. Usisahau kusubscribe. Kumbuka KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.